Tunaishi katika darsu thani, bimaana somo la pili, arkanul islami, nguzo za Uislamu. Na leo tunaanzia katika arrukunu thalithu, nguzo ya tatu, azzaka, ambayo ni zaka. Asema mwandishi wa kitabu Al-Imamu Al-Allama Abdullah ibn Abdul Aziz Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, na hii ni sharh ya Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahullah. Asema warukunu thalithu, na nguzo ya tatu, azzaka, ni zaka. Wa hiya qarinatu salati fi kitabillahi jalla wa ala, na nguzo hii ya zaka ni pacha wa swala, yani inaandamana na swala katika kitabu cha Allah aliyeshinda na kutukuka, azza wa jalla au azza jalla wa ala, aliyeshinda na kutukuka. Wazakatu tutahhiru almar'a, na zaka humtaharisha mtu na madhambi, yani inamfanya mtu ataharike na madhambi zaka. Watuzaki qalbahu, na vile vile kazi ya zaka ni kusafisha moyo wa mtu. Watuzaki malahu, na huisafisha mali yake. Kwa zaka ina kazi tatu. Kwanza, inamtaharisha yule mtoaji wa zaka na madhambi. Vile vile inausafisha moyo wake, hali kadhalika inasafisha mali yake. Watakunu barakatan lahu walimalihi, na inakuwa ni baraka kwake na mali yake, kama ilivyokuja katika hadithi, wama naqasat sadaqatun min mali, sadaqa haipunguzi mali, sadaqa haipunguzi mali. Hadithi ameipokea Imam Muslim katika sahihi yake, ni hadithi ya 2588 an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake. Sasa hapa kuna uchambuzi wa hoja muhimu. Kwanza tumeona kwa mujibu wa mshereheshaji au mfafanuzi kwamba wahiya qarinatu salatu fi kitabillahi jalla wa ala, zaka imeambatanishwa na swala katika kitabu cha Allah aliyeshinda na kutukuka. Imeitwa hivyo kwa sababu ndani ya Qur'ani mara nyingi Allah anapotaja amri ya kusimamisha swala hufuatia immediately na amri ya kutoa zaka. Mfano, Allah anasema wa aqimu salata wa atu zakata, wa aqim salata wa atu zakata. Hii inaonyesha umuhimu wake mkubwa, yani simamisheni swala na mtoe zaka, wa aqimu salata wa atu zakata. Lakini athari za zaka, yani ile impact ambayo inatokana na utoaji wa zaka, kwanza tahara kwa nafsi. Zaka inamtoa mtu katika sifa ya ubakhili na choyo. Unafikiriaje pale mtu anapotoa mali ambayo ameitafuta kwa jasho lake, kwa juhudi zake, alafu anampa mtu mali ile bila kutarajia malipo kutoka kwa yule mtu? Maana yake huyu mtu anaitakasa, anajitakasa yeye mwenyewe, lakini anajitakasa na nini? Na sifa mbaya ya ubakhili na uchoyo, sifa ambazo mara nyingi binadamu tunakabiliana nazo. Lakini athari yake nyingine, zaka hutaharisha mali, ni tahara kwa mali, bimaana inasafisha mali isichanganyike na haki za maskini. Pale unapokuwa umepata mali, umetengeneza uchumi, unazo mali, usifikirie kwamba mali hizo ulizonazo ni zako mwenyewe peke yako. La, kuna haki za maskini humo, kuna haki za mafakiri humo, na wengine katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala